Biashara United na Al Hilal.
Angalia tu, angalia.
So tumesha uangalia vizuri na tumepata matumaini mazuri. Kwa sababu gani? So Simba, for example, wazungu wanasema kwamba Yanga wajipange vizuri, sio kwamba Simba sisi ni watoto wa town, sio na watoto wa Biashara United, sio? Biashara United wamecheza na Al Hilal, lakini kwa mfano nikimcheki mtoto mmoja pale kwamba yuko na baskeli moja, lakini kama na mpira mmoja ambaye alikuwa nao Mugalu, sio? Mugalu mwenyewe kufanya akili pale kwanza afoka uwe hivyo, lakini
Kwa hiyo umegundua nini sasa kwenye ushindi huu wa leo wa biashara?
Kwenye ushindi wa leo nimegundua kitu kimoja, nimegundua kwamba unatakiwa ukiingia katika mechi, sio, uwe na formation kwamba unatakiwa uwe na 452 5452, unaelewa? 452 it means kwamba
Mm.
452 kama ukielewa manake mdogo wangu mwenyewe pale kwanza naelewa.
Mm. Mm.
So what I'm talking about sio ni Kiingereza lakini but tukiachana haya leo wamecheza Biashara United
Mm. Kwa hiyo yani biashara leo imekuchanganya, ushindi wao umechanganya mpaka unaongea Kiingereza.
naam. Umenichanganya sana, sio Kiingereza tu.
Mm.
Lakini Biashara United naam.
Mm.
Biashara United imenichanganya.
Mm.
It means kwamba naongea Kiingereza, it means kwamba naongea hivi.
Mm. Mm.
Wazungu wanasema kwamba kama mechi ikirudiwa au kama ikawa fresh na Mwenyezi Mungu akaibariki na kusema kwamba je, just do it.
Mm. Mm.
You know, inamaanisha kwamba mechi hiyo itakuwa ni imara na kufanyika imara zaidi ya sana, sio? Lakini tusisahau ya kwamba yote tunaweza tukamrudishia heshima zote Mama Samia Suluhu Hassan.